Jisikia vizuri kwa maana kwanza nimeumwa kiuno na magoti kwa muda kama miaka 2.5, lakini baada ya kukombolewa tu nimepona.
Kwanza nimeshangazwa kwa sababu vitu vingine ni vya miaka ya 70 na nimebaki na shangaa kuja kufufuka siku ya leo ambapo hatukutegemea wala hatukujua. Tunaona tu watoto hawaendi vizuri, tunajua ni vitu vya kawaida, lakini kumbe mzizi ulikuwa bado haujajulikana.
Sisi tumetembea kwa manabii wengi, walikuwa wanatuambia jambo hili, lakini walikuwa wanaligusia gusia. Lakini kwa hapa ameingia kwa undani kabisa na amelizungumza lilivyo, na kwa kweli tumepokea uponyaji.
Tulikuja tu kwa vile mama yetu alikuwa anaumwa sana, yani hali yake ilikuwa mbaya. Kwa hiyo tukaelekezwa hapa tukaja. Tumekaa tumeona anaanza kupata nguvu, hali yake imebadilika kiukweli.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilipokuja hapa kwa kweli miguu ilikuwa inasumbua muda mrefu sana. Kwa hata pale wakati nafanywa maombi kuna kitu ambacho nilikisikia katika mwili wangu kikafanya chap na mguu kama vile unawaka moto. Baada ya kuinuka pale kutoka nje kuingia kutoka nje, kwa kweli miguu mpaka sasa hivi unaona hata mwenyewe unaniona natembea vizuri kama sio kama nilivyoingia. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo.
Nilikuwa naangalia TV toka Songea, lakini baada ya kuona matendo yake nikaamua kuja hapa tena. Nimekuja kwa ndege, nimehudhuria. Yani kwa kweli kufika hapa naona kama sijapoteza. Na washauri yoyote ambayo hajafika hapa atafute hapa Kinyerezi madukani, afike amuone nabii.